Esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ujambo watazamaji wetu wa The JoFa Media, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya leo ili tukupe yanayojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukielekea mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, nafasi ambako kesi ya wale wanaotuhumiwa kuwaua raia tarehe Agosti 30 inaendelea. Ili usipitwe na mambo, jiunge na channel yetu hii kwa kusubscribe, kulike na kushare. Mwenyewe utajua ukweli makubwa. Nani aliyekuwa wa kwanza kuua kati ya jeshi kuwaua raia na upande mwingine raia kumuua polisi? Ili kujua ukweli, The JoFa Media ilimwalika Bwana Mwene Batende Dufina Tabu, aliye mtetezi wa haki za binadamu mjini Goma, mwenyekiti wa shirika linaloitwa Asvoco. Nami nilianza kwa kumuuliza, tungependa kujua kutoka kwako wewe kama vile mtetezi wa haki za binadamu na ambaye una shirika lisilokuwa la kiserikali, kwa njia hiyo, sijui unaweza kutuambia wewe ambao unafuatilia kwa ukaribu kesi ya hadhara, kesi ambayo inahusu watuhumiwa wa mauaji iliyofanyika mjini Goma tarehe Agosti 30 mwaka huu wa 2023. Jaribu kutupa picha ya vile kesi yenyewe inaendelea. Karibu kwa The JoFa Media.
Kweli tunayafuatilia zaidi kwa sababu sisi ni watetezi wa haki ya binadamu. Hatuwezi kubali yale iliyofanyika kati ya askari na raia. Ilileta haya sana katika nchi ya Kongo. Kweli haiwezekane askari iue raia yake vile. Ilitupatia huzuni sana. Na kitu tulipasha kuambia raia, kuwe katika raia na askari heshima. Heshima ni kusema nini? Tuliona kama raia iliua polisi na mawe, kumulapide polisi, na kisha kumulapide polisi ndio ikafikia askari nayo kupata kisirani na kufikia kufanyia mambo kama yale. Raia inakuwa katika makosa na askari inakuwa katika makosa, lakini kisha sheria kutoka katika ile problemu yote inaweza kupatia watu njia tena ya kuweza kuwa masikilizano kati ya polisi, askari na raia. Tunayafuatilia kabisa na tunapenda ifike mwisho kuwe adhabu. Adhabu itakuwa hata kuraia, adhabu itakuwa hata kwa askari na wa polisi, hasa viongozi wao wenye waliweza kupana kuwapatia commandement ya kufanya mambo kama yale. Ile tunaifuatilia vizuri sana na iko inafanyika vizuri. Wale wakubwa wa askari wenyewe walikamatika wote, weko pale, weko wanasamba, na tunafuatilia vizuri. Tunajua kama mwisho tufikie kujua nani alipana oda ya kusema waue, wapige masasi. Ile ndio tunachunga zaidi.
Tungependa kujua kutoka kwako, unasema askari walifanya makosa, raia walifanya makosa kwa sababu kila wamoja waliua. Je, raia waliua polisi, askari waliua raia? Kati ya polisi kuuawa ambao raia walimuua na askari walioua raia, kitendo gani kilitangulia kingine? Yaani nani alianza uwa nani?
Walianza kuua polisi. Walianza kuua polisi kwa sababu tulifanya hiyo enquête wakati askari walienda kule, wa polisi walikuwa pale, wakafukuza hata wa polisi, kisha kuua polisi wakamlapide na mawe, kisha kumuua. Alo, wa polisi walikuja, askari wakafukuza wa polisi wote watoke, wakazungumuza nao kubarabara, na ile kikundi ilikuwa nishatoka mkanisa, wanakuwa wanataka kushuka mbarabara, wakazungumza na waaskari, na pale ndio kulitokea sasa kupiga masasi na kuua wengine, wakakimbilia mkanisa na kuwafuatilia mkanisa. Pale ndio mambo ilianzia wakati waliua polisi, na sasa ikafikia waskari nao wakapata kisirani, nao wakasema sasa sisi tutaua.
Na ndio pale mambo ilikuwa kuharibikia zaidi, na tunaisha kwa tabia, sijue naisema waje kunipata wasikie. Sijawahi kuona mdunia raia kupiga polisi, sijawahi kuona dunia nzima raia kupiga askari wake. Lakini katika nchi ya Kongo tena hakuna adabu, ni kupiga polisi, ni kupiga askari, mpatisha haya mbele ya watu. Ile tabia inafaa kufanya namna sensibilisation itoke katika roho zetu sisi wa raia. Tupende askari wetu na tuzungumze vizuri na askari wetu. Tunajua askari anakuwa, unajua wakati askari anavuta bangi na raia, askari anakunya lutuku na raia, askari analomba pesa kwa raia, inamletea anafezereshwa, anakuwa hana heshima tena. Ile yote naomba gouvernement iangalie vizuri kwa kulipa wale wa askari vizuri na wa polisi vizuri, sino inaleta haya katika nchi ya Kongo.
Labda kwa sekunde chache tu ili tuweze kumaliza mahojiano yetu. Unaposema askari anatumia labda pombe, labda kuvuta tumbako na raia au kwenye mazingira yasiyo sawa, askari raia, kosa ya raia, kosa ya askari, kile ni kimoja. Na pamoja na hayo, labda utajibu kwa mara moja. Tumesikia huenda mashirika ya kiraia wametoa masaa 48 ili wale watu waliouawa wawe wamezikwa. Wewe una fununu hizo na nini kinachoendelea?
Kweli hata sisi tunayasema tena, wale watu wanapaswa kuzikwa na heshima, kwa kutuliza roho ya raia, wazikwe na heshima, kwa sababu waliuawa, hawangepashwa kuuawa, wangekamatwa na kufungwa. Kama vile unauliza, askari anavuta bangi na raia, askari anakunya lutuku na raia, kosa ni ya gouvernement yetu ya Kongo. Gouvernement inashindwa kulipa waskari vizuri, wa polisi vizuri, wanakuwa wamandia kulombalomba. Mtu wote akakuwa mwenye kulombalomba na heshima yake inashukaka. Donc ni gouvernement ndio responsable wa malere yote, na gouvernement nayo tukafikia mbali, hawana pesa. Unajua budget ya nchi yetu ya Kongo, budget ya nchi yetu ilikuwa 4 milliards de dollars. 4 milliards de dollars. Leo wanasema Tshisekedi anafikisha kucheze milliards. Ni kidogo sana. Si tuko nchi ya kupata 200 milliards au 300 milliards.
Asante.
Sawa basi.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada, mengi tutayaendelesha kwa vipindi vijavyo. The JoFa Media ni kwa ajili yako. Kutoka Beni, mimi ni Mwalelwa Msekedide.